Kwa sababu na mimi naye ni mwana ushirika. Mimi kigari changu cha kwanza nilikipata kwenye ushirika. Kinyumba changu nilikipata kwenye ushirika. Watoto wangu nilisomeshewa na ushirika. Nina kishamba ninalima ni ushirika. Na mahala pote nilikokaa, bado tu hapa Mwanza na niko kwenye harakati. Mahala pote nilikotoka nilikofanya kazi, nimeacha ushirika tena wenye nguvu. Nilifika mahala nikakuta watu wanalialia ofisini, nikamwambia hebu mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe kujitawala ni kujitegemea. Tuanzishe ushirika. Na mimi nikawa mwanachama. Kwa mara ya kwanza nilikopeshwa milioni 15. Nilikuwa na nyumba nikaanza. Kiduku changu kile cha kwanza ni ushirika. Nikakopa tena, sheria ya ushirika wetu ilikuwa inasema ukikopa mara moja unakopa mara mbili. Nikakopeshwa 30. Nikanunua na kigari. Kilikuwa kinaitwa Mark II. Hapo vipi? Nikakopa mara ya tatu, nikakopeshwa 45. Kapeleka wanangu shule. Hapo vipi? Nikanunua na shamba. Anayebisha niko tayari kumpeleka kwa gharama. Hapo ushirika oye. Kwa hiyo kwa kweli leo nitamani nije niwaambie hii maana ya ushirika, na mimi kwa sababu pia ni mdau.